Uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi, na pindi tu mtoto anapotoweka katika mazingira ya kutatanisha huwa ni kama kiyama kwa mzazi. Katika mtaa wa Embakasi hapa jijini Nairobi ni kuwa kuna mama ambaye huwapokea watoto waliopotea wanaoletwa kwake na wahisani au polisi. Lakini kama Leila Mohamed anavyotuarifu, watoto hawa ambao wengi ni wenye umri wa chini ya miaka 5 wanadaiwa kutelekezwa na wanaowaangalia, huku baadhi yao wakitoroka nyumbani kutokana na matatizo tofauti.
Kitabu hiki ambacho kimejaa taarifa za ripoti za polisi ni muhimu sana kwa Verronica Kamanda. Nambari hizi za OB humsaidia kuwatambua watoto ambao wako mikononi mwake na wanatafutwa na wazazi wao. Katika miaka 22 ya kuishi mtaani Pipeline Embakasi, hajawahi kuona idadi kubwa ya watoto wanaopotea katika mtaa huo kama mwaka huu.
So nisaidie, nipatie hiyo namba niweze kumpigia, kwa sababu wazazi niko nao hapa karibu watatu wanatafuta watoto wao.
Simu yoyote anayopokea humpa imani kwamba mtoto angalau mmoja aliyeripotiwa kupotea amepatikana na kuna yeye ambaye anatafuta wazazi wa mtoto huyo.
Watoto wao wamepotea, huyu ni mwezi inaelekea hawajawapata. Sasa hatujui kama ni kuibiwa, wameibiwa, kwa maana wale ambao wanapotea wanakuanga wamepatikana na wazazi wao wanaletwa kwangu ama wanapelekwa police station, police station wananipigia, nikiwachukua natangaza. Huyu nimemwitiwa jana karibu.
Kwa baadhi ya wazazi wakisubiri kujua wanao walipo, kitabu hiki cha picha ni kumbukumbu ya waliopatikana na kurejeshwa nyumbani wakiwa salama. Polisi hushirikiana kwa karibu naye, mbali na chifu wa eneo hilo, kuwapa makao ya muda kabla ya kupatikana kwa wazazi wa watoto waliopotea. Wengi wanaopatikana na polisi au wahisani huwa peke yao usiku, jambo ambalo limemkera Verronica.
Yaani wazazi hawana ile time ya kuweza kukaa kwa ukaribu na watoto wao ili watoto wakuwe na ile freedom ya upendo ya familia.
Kuna baadhi wanafika kwa Verronica wakitafuta maisha bora zaidi kuliko ya nyumbani.
Mara mingi watoto wengi unapata ni shida kwa familia zao, ugomvi.
Verronica anasema anatamani siku ambayo idadi ya wanaopotea itapungua, huku akihofia kuwa huenda msimu wa Krismasi ukashuhudia ongezeko la idadi ya watoto wanaopotea. Leila Mohamed, NTV.